AM Online TV.
Kwa jina naitwa Mbarak Hassan Haji, meneja wa kitengo cha uhusiano ZURA ama Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar. Leo tuko hapa katika viwanja vya Sabasaba ndani ya banda la Zanzibar ndio tunapopatikana, na tumeshiriki mamlaka katika maonesho haya ya 48 ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba, kwa lengo kwanza la kusogea karibu na wananchi ili kuweza kuwasikiliza maoni yao, lakini pia zaidi kuwapatia elimu ya masuala ya udhibiti katika masuala ya maji, maji safi na maji taka kwa upande wa Zanzibar, lakini pia masuala ya umeme, mafuta, halikadhalika na gesi. Tunafahamu kwa Dar es Salaam ni sehemu ambayo ina Wazanzibari wengi, lakini pia wapo Watanzania wengi ambao wanafanya shughuli zao za kibiashara na shughuli mbalimbali kule Zanzibar, hata wanaokuja kwa ajili ya mapumziko na vitu kama hivyo wanahitaji kufahamu kuhusu uhakika wa upatikanaji wa hizi huduma zote. Kwa hiyo tumeamua kuja hapa kwa lengo la kusogea karibu na wananchi hawa. Halikadhalika kuunga mkono juhudi za serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na serikali ya Muungano, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuunga mkono masuala ya biashara na wajasiriamali. Lakini mbali na hilo pia tunatumia fursa hii kwa sababu haya ni maonesho ya kimataifa. Tunafahamu kuna wageni wengi wa kimataifa na kati yao wapo wawekezaji wengi ambao wana nia ya kuwekeza katika masuala ya maji, umeme, mafuta na gesi. Pia tunakuwa tunakaa nao, tunashauriana nao na tunawaelekeza au tunawaeleza zile fursa zilizopo katika masuala ya uwekezaji kwenye maeneo ya sekta hii. Tunafahamu taasisi ya ZIPA ama taasisi ya uwekezaji Zanzibar ndio inashughulika moja kwa moja na uwekezaji, lakini wawekezaji hawa huwa wanataka uhakika kutoka kwa mamlaka ambayo inadhibiti, ili wakati anapokuja kuwekeza ajue hasa atakapowekeza anawezaje kurudisha zile gharama za uwekezaji wake katika maeneo mfano haya ya mafuta na gesi labda, ama kwenye maji na kwenye umeme. Na hivyo tunawapatia taarifa zilizopo, tunawapatia hali halisi ilivyo ya uwekezaji. Na eneo muhimu zaidi ambalo wawekezaji huwa wanapenda kulifahamu ni suala la kurudisha gharama zao za uwekezaji, na sehemu hii ndio ambayo sisi huwa tunaitumia tunapopanga bei za bidhaa zote kuanzia mafuta, umeme, maji na gesi, ili yule mwekezaji naye aweze kurudisha zile gharama. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana kwenye hili eneo la uwekezaji, na kwa vile ni maonesho ya kimataifa tunakutana nao wengi na tunawafahamisha. Tunashukuru mpaka sasa mwitikio umekuwa mzuri, na nadhani sote tunafahamu watu wakisikia Zanzibar wanakuja kufuata marashi ya karafuu, lakini huwa kuna bidhaa na huduma nyingi kwa sababu tumechanganyika na wafanyabiashara, wajasiriamali kutoka Zanzibar. Alkadhalika pia wengi ndo kama tunafahamu Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ni ndugu, tupo karibu sana. Kwa hiyo huja wengine kutaka kujua kwa upande wetu tunafanyaje shughuli zetu. Kwa mfano kama jana tulikuwa tuna wageni ambao walikuwa wanavutiwa sana na jinsi tunavyoelekea kudhibiti masuala ya gesi. Ikiwemo hili swala la hivi karibuni lilofanyika la ufunguzi wa ile bohari ya gesi, lakini pia ile kauli iliyotolewa kwa tutaenda kudhibiti bei. Kwa hiyo ila ni ambalo bado kwa wenzetu huku bara hawajalifanya. Kwa hiyo wanatamani sana kujua na tunafanyaje. Kwa hiyo ni fursa nzuri na mwitikio umekuwa mzuri kusema kweli mpaka sasa. Kwa wananchi tunapenda kuwaomba na kuwahamasisha kushiriki kwa wingi. Leo ndio ufunguzi rasmi na tutaendelea kuwepo hapa mpaka tarehe 13. Kwa hiyo tunawaomba na tunawaalika washiriki kwa wingi waje kujifunza vitu vingi sana, na tunawakaribisha sana kwenye banda la Zanzibar, lakini pia tunawakaribisha kwenye Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mwajuma Halfani, ni afisa huduma kwa wateja kutoka ZURA. Leo tupo hapa katika maonesho katika viwanja hivi vya Sabasaba kwa ajili ya kufurahikia haya maonesho ya Sabasaba katika hili jiji la Dar es Salaam. Ujio wa rais tumelifurahikia sana na tumefurahi sana kwa sababu mara nyingi tumezoea kama marais wanakuwepo wa ndani ya nchi tu, pengine wa Zanzibar au wa hapa Jamhuri ya Tanzania, lakini mara hii tumepata rais kutoka nje ambaye atashirikiana na Rais wa Jamhuri wa Tanzania Mama Samia. Kwa hivyo tumefurahi sana na ujio wake tumeufurahikia sana na tunaushukuru sana kwa sababu watu wengi wamekuwa na muamko wa kuja katika maonesho ya mara hii ya 48 kwa sababu wamehisi kama kuna marais wawili wameshikamana kwa pamoja na wanakuja. Kwa hivyo ugeni huu umeleta hamasa kwa watu kuja kwa wingi, kuja kufurahikia, na watu wamekuwa na muamko na watu wamekuja kwa wingi kushindana na maonesho yaliyopita. Kwa hivyo tumefurahi sana na tumefurahi sana kwa ujio wa Mheshimiwa Rais wawili kwa pamoja.
Maonesho haya 48 kwa kweli ni mazuri na yanaleta tija kwa sababu tunapata kutoa elimu tofauti. Kama mimi afisa kwa huduma kwa wateja, nakuwa nawasikiliza wateja wangu vipi wamefarajika vipi na huduma ambazo tunazitoa kama ZURA. Manake katika ZURA tuna udhibiti wa huduma za maji na nishati. Kwa hivyo nishati hii tunaoitoa wananchi na wanawasikiliza wamefurahika nayo na wameipenda vipi na vipi wanapata furaha kutokana na huduma ambazo tunadhibiti. Yaani mwanzo kabla hazijadhibitiwa na sasa hivi ZURA inaidhibiti, wamefarijika vipi? Kwa hivyo tunakuwa tunawasikiliza na tunasikiliza maoni yao pia. Changamoto tunakuwa tunazipata, lakini kwa sasa hivi zimepungua kwa sababu mwanzo ilikuwa hakuna udhibiti wa huduma za maji na nishati. Kwa hivyo malalamiko yalikuwa mengi, lakini toka ije hii huduma yetu ya hii taasisi yetu, kwa hivyo imeibua sana yale malalamiko yamezidi kupungua na watu wanafarijika na wanafurahika sana kuwepo kwa mamlaka ya udhibiti wa huduma na nishati ZURA. Katika wafanyabiashara pia nawaona katika muonekano wao wamefurahi kwa sababu baada ya kuwa marais hawa wote wamekuja kwa pamoja, kwa hivyo wafanyabiashara wamepata mwamko, wamekuja kwa wingi na wateja ni wengi na wanauza, hawana shida. Alhamdulillah wako vizuri mpaka sasa hivi.